Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa Young Africans imemtambulisha kocha wake mpya kabisa baada ya kutoa taarifa kwamba wameshavunja mkataba na aliyewahi kuwa kocha wake, namzungumzia Miguel Gamondi. Na baada ya taarifa hizo ya kuwa Miguel Gamondi na Young Africans kila kitu kimetamatika, yani mkataba umeisha. Na sasa baada ya taarifa hizo za Young Africans kutoa barua hiyo ya kuwa wameshaachana na kocha wake Miguel Gamondi, sasa wamemtambulisha kocha mpya, na naweza kusema kwamba ni kocha ambaye amekuwa akitabiriwa makubwa kuhusiana na historia yake ambayo amepitia kocha huyu ambaye ni raia wa Ujerumani, na kocha huyu anafahamika kama Sead Ramovic. Kocha huyu alizaliwa mnamo Machi 14 mwaka 1979, yani hivi sasa ana umri wa miaka 45. Na Sead Ramovic ni kwamba ni raia au naweza kusema kwamba ni citizen wa nchi ya Ujerumani. Na kocha huyu mfumo wake ambao anaopendelea sana, naweza kusema kwamba preferred formation ya kocha huyu, kwamba tunavyofahamu kila kocha anakuwa na mfumo wake ambao anaopendelea mara nyingi, ijapokuwa hauwezi kuwa constant, lakini anakuwa na mfumo wake ambao umezoeleka. Sasa Sead Ramovic ni kwamba mfumo ambao anapenda kutumia au formation anayopenda kuitumia kwa timu yake ni 4-2-3-1. Huu ndo mfumo wake ambao anaupendelea sana. Na kwamba Sead Ramovic kocha huyu tukiangazia katika historia yake fupi ni kwamba huyu amezaliwa huko Ujerumani na ana asili ya Bosnia. Na katika historia yake au katika career yake ya historia yake ni kwamba Sead Ramovic aliwahi kuwa goalkeeper na alianza career yake ya mpira katika vilabu ambavyo kama FC Fenerbahce, na baada ya hapo kupitia vilabu kadhaa ambavyo ni Wolfsburg, Borussia Mönchengladbach na Kickers. Ni kwamba zote hizi ni timu za kwao huko Ujerumani. Kwa hiyo kwamba inaonyesha kwamba ni kwa namna gani kocha huyu ana experience kubwa na football. Ukiachana na ukocha, kumbe basi alishaikuwa katika mchezaji, na si mchezaji tu wa timu moja, bali alishaikuwa mchezaji katika vilabu kadhaa, yani zaidi ya vilabu vinne. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani kocha huyu huenda akafanya makubwa pale Jangwani, yani Young Africans, kwa namna ambavyo career ambayo amepitia na namna ambavyo football analifahamu kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ngoja tuone au tuone kwamba baada ya kocha huyo Young Africans tuone itakuwa katika quality gani, na tunajua akiwa